Israeli katika mwendo, katika mwendo hili ambalo katika mwendo, katika mwendo.
Israeli, Israeli, Israeli.
Wana wa Israeli walitenda dhambi mara nyingi, walianguka. Mungu alirudia rudia kusema nao. Moyo wake
Tendaye dhambi ni wanani?
Wa Ibilisi.
uliumizwa kwa tendo hilo. Mungu katoa kielelezo kupitia Hosea.
Dira katika Mwendo sehemu ya pili. Dira katika Mwendo sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, wakati wa mchana tulipokuwa tunasoma ule mstari wa 7 na wa 8 Yoshua 1, ambao tutasoma tena jioni hii ya leo. Msomaji pamoja na mkutano wanaokuwa na Biblia katika nakala iliyo ngumu ama iliyo ndani ya katika teknolojia, fungua Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 7 na wa 8. Bado Mungu ananena na Yoshua, na kutoka kwa Yoshua itaenda kwa wana wa Israeli. Wito wa kutoka na kuinuka na kutembea kuingia katika nchi ya ahadi. Wito huu ulihusisha kuvuka Yorodani, unahusisha kuongoza Israeli kuingia nchi ya ahadi katika vita, inahusisha kumilikisha Israeli. Yoshua 1 mstari wa 7 na mstari wa 8.
Anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu,
Ndiyo, ndiyo, tuliona hiyo sheria, umetafsiri sheria, lakini Torati, uangalie kutenda sawasawa na Torati ambayo mtumishi wangu Musa alikuamuru,
usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
siache. Ndiyo, hawa kushoto, kila uendako utafanikiwa sana. Mstari wa 8 nasema
Anasema kitabu hiki cha Torati
hiki kitabu cha Torati
kisiondoke kinywani mwako,
kisitoke katika kauli yako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
yatafakari maneno hayo mchana na usiku,
Amina. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote,
utii hayo maneno yote yaliyoandikwa humo.
maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Safari yako, mwendo wako, ndipo utakapofanikisha.
Amina.
Kwa hiyo Mungu alimweleza, akampatia dira, kitabu kile kilichowekwa kando ya sanduku la agano ambacho mtumishi wangu Musa alikuagiza, kiangalie sana, kiangalie sana. Tulikipitia mchana tukaona yaliyoko humo ndani, lakini tulichoona kikubwa ambacho hatupasi kusahau, akaambiwa moja, kitafakari. Hilo neno maana yake uwe ndio ombi lako, ndio ibada yako, ndio mara pa kuegemea. Tafakari, haga, siak, neno ambalo linamaanisha kutumiuzi, uwe muziki wako. Aha, hiyo yakae moyoni mwako, maana yake utende hayo, uyafurahie hayo, uyakumbatie hayo. Lakini kingine akaambiwa yasitoke kwenye kinywa chako, maana yake ukisema sema Torati, ukiimba imba Torati, maana yake fundisha, yatoke kwenye kinywa chako.
Amina.
Hapa ndipo tulipoona ya kwamba hicho kitabu ni kitu gani hicho. Tulipofuatilia tukagundua katika wakati huo ilikuwa ndiyo Biblia pekee, kabla hata vitabu vya manabii wala vya kihistoria vijaja, ilikuwa ni vitabu vitano vya Musa. Biblia isitoke katika kinywa chako. Zungumza Biblia, fundisha Biblia, imba Biblia, tenda Biblia, itii Biblia, itafanikisha mwendo wako.
Amina.
Hicho ndicho tutaona mchana. Biblia ikipata moyoni inapindua, inapindua, pindua michezo ya kuigiza. Na wakati mwingine wanashangaza mtu mpaka na yeye pressure inapanda. Na unajua hiyo michezo yote ukiiona hiyo, hizo wanazoleta tamthilia hizo, wanaleta hizo sinema hizo, mambo ya kuigiza hayo yana vitu vitatu tu, vitatu. Na ibilisi ni wajabu sana.
Utaziangalia zote zina mambo matatu, ziwe ni katuni, ziwe ni nini, zote. Na wahanga wakubwa ni watoto wetu ambao wamepewa katuni tangu wananyonya, wa macho yao yanatazama katuni. Na hao watoto leo katuni ni kama nyonyo ya mama, ndiyo inayotumika kutuliza watoto wakilia, katuni ndio inayotuliza watoto nyumbani, katuni. Na hii ni kesi kubwa hujawahi ona. Lakini iwe ni katuni, iwe ni kitu gani, vitu ni vitatu tu. Moja, violence, dhuluma. Na maana utaona mauaji wanaita action moves, wanaziona zote hizo watu wana, kama ni bunduki, kama ni jambia, kama sijui ni panga, kama sijui ni nini, iwe ni mishale, zina kusudi la violence, na hiyo ina create violence. Na ndio maana unasikia mara fulani amefanya hiki na hiki, aliona wapi? Ni huko violence. Na halafu kingine ambacho kiko mule ndani ambacho wanakipalilia kabisa, na utakiona sio tu katika mambo hayo, iwe ni miziki ya dunia, utaona hayo mambo yako humo ndani. Halafu ina mambo ya ngono tupu. Yani hakuna movie itakayopendeza isiyo na violence na isiyo na ngono. Hakuna. Kama hakuna vitu hivyo, hakuna atakayenunua. Na Ibilisi ni wajabu sana, anawapandisha watu huko kabisa, anawapeleka hapo. La tatu ni spiritualism, umizimu. Mara uone watu wanafufuka, mara uone watu wanafanyaje, yani vitu vyote we ni katuni. Mtu anapaa anaelea angani, mara anafanya hivi inakuwa, ndio utaona wana miziki, unaangalia hayo yote, mara kama mizuka inakuja, wakati Biblia haijui habari ya mizuka. Spiritualism, sexuality and violence. Haya matatu yako kwenye movie, yako kwenye mziki, yako kila mahala. Na ndio maana mtu anaposema eti inafundisha mchungaji, unajua ina mafunzo. Hey, kitabu hiki cha Torati ndicho kilicho na mafundisho.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Toa kwenye kabati, toa kwenye gari yako, toa mahala popote.
Amina.
Kitabu hiki cha Torati kikajae kwenye makabati, kikae kwenye hiyo TV, kikae kwenye hizo flash, kisikike kwenye redio.
Amina. Amina.
Pindua kitu hicho. That is the food of that brain. Kama unahitaji ubongo upate chakula, Mungu aliwapa Israeli mkate kutoka juu.
Amina.
Ndio maana ya Biblia inakasema katika Isaya 34 mstari wa 16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hakuna hata mmoja atakayekosekana kwako, na ambaye atakosa mwingine, kwa maana kinywa chake kimeamuru na roho yake imewakusanya. The Bible. Usitumie airtime yako na vituko hivyo eti tunaangalia tunafaidika. Ibilisi ni mjanja sana. Hivyo vitu vitatu, nenda ufanye tathmini utaviona. Violence, sexuality and spiritualism. Na ndio vimejaa huko kwenye katuni. Ziwe za watoto wamejaza. Na unaona kuna mafunzo hapo kitaalamu kabisa wameziingiza. Na hizo ziko huko kwenye music zimejaa. Ziende kwenye upande wa tamthilia zimejaa. Na kazi yake ni moja tu, ni kuua. Kuua thamani na hamu ya neno. Huwezi ukavitazama vitu hivyo halafu ukarudi kwenye Biblia, halafu Biblia ikawa na ladha. Hakuna. Siku zote haiwezekani, haiwezekani. Ndipo utakapofanikiwa. Ndipo utakapofanikiwa katika mwendo unaoendea. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza, Biblia taa na mwanga wa njia yangu. Biblia, neno lako nimeliweka moyoni, nisije nikakutenda dhambi. Biblia, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Biblia ni kama upanga ukatao zaidi ya upanga ukatao kuwili. Unajua makusudi ya moyo na kugawanya nafsi na mafuta, na ni jepesi kujua makusudi ya moyo. Biblia kama nyundo inayopasua mawe vipande vipande. Biblia, somaji, soma Isaya 55 na ule mstari wa 11. Tunapohitaji kuingia sehemu ya pili hapa. Isaya 55 mstari wa 11. Hebu soma usikie Mungu anaponena na nabii Isaya akieleza uwezo wa neno lake ulivyo.
Anasema, Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Anasema, Neno lake litakuwaje?
litokalo katika kinywa changu,
Likitoka katika kinywa cha Bwana halijawahi rudi bure, halitarudi bure,
halitanirudia bure, bali litatimiza yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
litatimiza mapenzi yangu, litafanikiwa katika mambo yale nililolituma.
Amina.
Neno la Mungu halijawahi rudi bure, lisipookoa litateketeza. Yaani siku zote neno la Bwana halitaweza kurudi bure, haliwezi kutoka kwa ajili ya kuokoa. Kama watu hawataokolewa, maana yake litateketeza. Ndio maana Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 12 ule mstari wa 48 kuendelea, anasema ya kwamba mtu akisikia neno langu asitii, mimi sitamhukumu, neno lile alilolisikia litamhukumu siku ya mwisho. Neno linahukumu, neno linaokoa, na neno linafanya mioyo kuwa migumu. Lisipolainisha linafanya moyo kuwa mgumu. Na hii ndiyo hatari katika maisha yangu na kwako. Ikiwa halitapata nafasi, litanifanya kuwa mgumu. Neno langu halitarudi bure, litatenda mapenzi yake. Lilifanya hivyo wakati wa gharika, likafanya hivyo wakati wa Sodoma, likiokoa hawa, likiteketeza hawa, likiokoa huyu, likiteketeza huyu. Neno lake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake.
Amina.
Sehemu ya pili katika kitabu hiki tunakwenda kuona kwa nini Mungu anasisitiza kitabu hicho kisitoke. Hicho ndicho mafanikio yako katika safari hii uliyo nayo. Mwendo wako unategemea hicho. Sikiliza kidogo jioni ya leo, kwa sababu Mungu wetu anataka ajifunue, atusaidie kujua Biblia ni nini hasa. Biblia ina uwezo kiasi gani hicho? Ni kitu gani kiko hapo mpaka Mungu amwambie Yoshua hicho kilichoandikwa hicho, weka sikio lako hapo, weka moyo wako hapo, tenda hicho kilichoko hapo, na utaona ukifanikiwa katika njia zote unazopitia.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ya 31, soma mstari wa 24 mpaka 26, halafu turuke twende mstari wa 30. Wakati Musa anamaliza kuandika hapa ile hotuba yake ya nne ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwa wale waliokuwepo wakati ule wa mchana, wakati napitia kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati na maudhui yaliyoko ndani ya hivyo vitabu, maana tulikuwa tunapitia hicho kitabu ni kitabu gani hicho. Kumbukumbu la Torati, hii ni hotuba ya Musa ya mwisho ambayo ni ya nne katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Soma pamoja nami mstari huo wa 24 mpaka 26, halafu uruke usome mstari wa 30.
Anasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo, hata yakaisha,
Anasema ndiyo inaitwa chuo, Torati inaitwa chuo. Yalipoisha,
ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati,
kawaambiaje Walawi? Aha, kawaambiaje? Chukua chuo hiki cha Torati, chukua hiki kitabu cha Torati,
mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana
pale penye sanduku la agano weka kitabu hichi, weka kitabu hicho kando yake,
Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako.
atakuwa shahidi juu yako Israeli.
Amina. Fungu la 30.
30.
Musa akasema maneno ya wimbo huu
Aliposema maneno ya wimbo huo,
masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha.
aha, hata yakaisha.
Amina.
Hebu angalia mfanano kidogo, msomaji upo?
Nipo.
Hebu rudi tena mstari wa 24, halafu unganishe na wa 30. Nataka waone hiyo connection, muunganiko ulioko hapo. Halafu nipo ulinganisha alichokuwa anamwambia Yoshua, ya tafakari maneno haya katika kitabu hicho Torati, kitabu cha Torati, tafakari kitabu hicho. Hebu soma tena mstari wa 24 kisha uunganishe na wa 30.
Anasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo,
Anasemaje? Alipomaliza kuandika maneno ya Torati katika chuo yakaisha.
hata yakaisha,
30.
Musa akasema maneno ya wimbo huu
Akasema maneno ya wimbo huo
masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha.
mpaka yakaisha.
Inaitwa ni wimbo. Yaani unajua, ngoja niwaambie kitu cha pekee, mpaka leo tangu kipindi kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ndio ilikuwa kesha la asubuhi kwa taifa la Israeli.
Amina.
The morning devotional book, Deuteronomy. Kile kitabu, unajua Yesu amejibu hoja za Ibilisi akikopi kutoka Kumbukumbu la Torati. Zote zile alizokutana nazo pale amenukuu kutoka Kumbukumbu la Torati. Wakati anamjaribu pale, Yesu amejibu hoja akinukuu pale. Kile kitabu ndicho kwa hakika kilichotumika. Musa akamaliza kuimba ule wimbo, kawaambia Walawi, kaweka kwenye hicho chuo, kisha akawaambia hapo, akawahusia, hicho ndicho kitabu kisitoke kinywani mwako. Kama watunzi wa nyimbo watatunga kwenye hicho chuo, watasema hicho chuo, watafundisha hicho chuo. Ikiwa wazazi watazungumza chuo hicho, watafundisha chuo hicho, wataimba chuo hicho kwa watoto wao. Ikiwa wahubiri watafanya hivyo hivyo, Biblia inasema hiyo itatufanikisha katika mwendo.
Amina.
Lakini kuna kitu cha ziada, sikiliza kidogo. Nenda Kumbukumbu la Torati. Ninarudi sana hapo wakati Musa anamalizia. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Hapa tayari ameshaingia kwenye hotuba ya pili, the second oracle Musa aliyoitoa. Sasa hapa kwenye sura ya 18, hebu soma ule mstari wa 18 na mstari wa 19. Sikiliza. Anasemaje hapo?
Anasema,
Hebu soma kwanza wa 15, alafu uruke uende 18 na 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 18.
neno la Bwana linasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako,
Inasema, Bwana Mungu wako atakuinulia nabii miongoni mwa ndugu zako
kama ilivyo mimi, Msikilizeni yeye.
kama alivyo yeye. Msikilizeni yeye.
Amina.
Mstari wa 18 na 19.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako,
Bwana atatokeza nabii katikati ya Israeli,
mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
mfano wa Musa. Ndiyo.
19.
19.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu,
Itakuwaje? Yeye asiyetii maneno hayo aliyoweka ndani yake,
atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
kwa jina lake nitalitaka hilo neno kutoka kwake asiyetii. Na angalia, anawainulia nabii kama Musa. Na unajua Biblia ni ajabu sana. Inataka itueleze mambo ya msingi sana. Jioni hii ya leo ina kitu ambacho kwa nini Yoshua alipaswa aitafakari siku zote, kwa sababu mbele ilikuwa imesonda kidole, kuna anayekuja nabii kama Musa. Na ili uangalie mfanano wa Musa, taangalia kitu cha ajabu sana, kwa sababu Musa amevaa kiatu cha mtu fulani nyeti kweli kweli, na Mungu anaeleza yuaja huyo atatokea na taweka neno juu yake, na yeye atakayekataa neno hilo nitalitaka kwake. Sikilizeni yeye huyo, mtamsikiliza. Ni nani huyo basi? Biblia inatupatia katika Agano Jipya. Rudi Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 45, mazungumzo kati ya Filipo na Nathanieli. Mazungumzo kati ya Filipo na Nathanieli. Sikiliza haya mazungumzo. Yohana Injili 1 mstari wa 45. Biblia inasemaje hapo?
Biblia inasema, Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa
Inasema akasemaje? Ndio. Tumemwona yeye aliandikiwa na Musa Haleluya.
katika Torati. Amina.
Tumemuona ambaye inamuhusu Torati. Na niliwaambia kwamba ikisema Torati haisemi Kumbukumbu la Torati pekee, inazungumzia vitabu vitano vya nani?
Vya Musa.
Yaani yule ambaye vile vitabu vitano vinasema juu yake, nimemuona.
Amina.
Nimemuona. Yeye huyo ambaye maneno yake tunayosoma kwenye Biblia, nimemuona.
Amina.
Sasa huo ni ushahidi tu. Huyo anamwambia mwenzake nimemuona. Ni Filipo huyo. Anamwambia Nathanieli, Nimemuona yule ambaye tunasoma kwenye Biblia ambayo Mungu alimwagiza Musa. Nimemuona. Sasa yanayoendelea hapo ni mazungumzo, lakini nataka uone ya kwamba muda ulifika, Filipo akamuona na anamwambia Nathanieli, nimemuona. Na huyo sio mwingine, ni Yesu mwenyewe. Nathanieli akahoja akasema, yule si anatokea Nazareti? So najua alikulia Nazareti. Kuna jambo jema kweli linaweza ikatokea Nazareti. Akatiwa moyo akaenda. Ngoja na mimi nikamwone. Nathanieli akaenda. Mwadilifu kweli kweli, mnyofu wa moyo kweli kweli. Alipokaribia Yesu akasema, tazama Mwisraeli kweli kweli, hakuna hila ndani yake.
Amina.
Alafu tena Nathanieli anasema, umejuaje? Anasema, kabla Filipo hajakuita nalikuona. Akasema, hey. Anajua maisha yote ya Nathanieli. Nimemuona aliyeandikiwa katika vitabu vya Torati, kitabu cha Torati, nimemuona yule ambaye Mungu alisema atamuinua katikati yenu, msikilize yeye, nimemuona.
Amina.
Sasa angalia kidogo jambo hili la pekee. Hili inaeleza vizuri, na kwa sababu hiki kitabu cha Torati kinaitwa Torati ya Musa. Hiyo yako mafungu mengi sana inaitwa Torati ya Musa. Kwa sababu tu ya kwamba Mungu alimtumia Musa kuandika. Hicho tu ndio kinachofanywa kiitwe Torati ya Musa, kitabu cha nabii Isaya, cha nabii Yeremia, sijui cha Amosi, kwa vile Mungu alitumia hao kuandika. Lakini Biblia inasema Roho wa Mungu alinena, aliwavuvia. Ndio maana hayawi tena ya kwao, kwa sababu sio wao, wao sio chimbuko, wao sio source, ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo ndio maana Biblia inapotaka inaposema Torati ya Musa, inataka tu kusaidia ya kwamba ni ametumia Musa kuandika neno lake. Malaki 4 na mstari wa 4. Hebu soma hapo. Malaki 4 na mstari wa 4. Vile inavyoitwa, yako mafungu mengi sana yanayotaja Torati ya Musa. Torati ya Musa.
Anasema,
Torati ya Musa. Naam.
ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu
Kumbukeni Torati ya Musa, mtumishi wa Bwana, aliyomwamuru Musa katika mlima wa Sinai
kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu.
kwa ajili ya Israeli wote. Mkumbukeni, naam, amri na hukumu. Kumbukeni Torati niliyoamuru Musa juu ya mlima wa Sinai. Na mnajua pale Sinai ndiko aliyomwambia Musa na kutuma, nenda, nenda, utakapowatoa walete tukutane nao hapa Horeb. Zile siku alizokaa pale, Mungu alitoa Torati na ikawa inaendelezwa, inaendelezwa, inaendelezwa mpaka ile miaka 40 anapomaliza kitabu hiki cha Kumbukumbu akakiweka katika chuo. Maana yake anaunganisha ikawa kitabu. Na kwa sababu hiyo Mungu anamwambia Malaki, waambie. Na unajua baada ya Malaki ilipita miaka 400 bila nabii yoyote. Kilichotunza tu wale watu ilikuwa ni kitabu, kitabu peke yake. Wale waliodharau walitapikwa, wale waliokuwa waaminifu wakafanikiwa. Ndicho kilichotunza Ukristo wao. Biblia ndio iliyotunza. Hapakuwa na nabii tena karne 4 mpaka alipokuja Yohana Mbatizaji. Na kwa sababu hiyo katika maisha yote ya ukimya, Torati walimngojea huyo waliyeambiwa atatokea kwa shauku kubwa. Miongoni waliokuwa wanangojea ndio hao tunaoona. Yuko Simeoni, yuko yule Ana, yuko yani waliokuwa wanangojea, wako wale wachungaji wa kondoo ambao malaika alitokeza kwao, mpaka wale mamajusi kutoka nchi za mashariki ya mbali walikuwa wanangojea, walijua unabii wa Balaam, walijua, yani walikuwa wanangojea. Na Biblia inasema wakati wa utimilifu wa wakati Yesu alizaliwa.
Amina.
Wale waliokuwa wanangojea, hao ndio waliokutana nao, hao ndio waliomuona. Nini? Walizingatia anakuja, anakuja nabii kama Musa. Na ndio maana kila aliyekuja nabii walilinganisha.
Wakagundua huyu hawezi kwenye kiatu cha Musa, lakini manabii wa Bwana, kwa sababu ya ile coverage ya nabii Musa, kwa sababu ya ile kutoa kutoka utumwa wa dhambi, na kwa sababu Yesu anawatoa katika utumwa wa dhambi, Musa anawatoa utumwani Misri, anakuwa juu ya watu, Yesu akiwa yule Musa ni kivuli. Na ndio naona mpaka siku ile anapobadilika sura yake katika mlima wa Mizeituni, alikuja Musa na akaja Eliya. Hao wote walikuwa kwa niaba yake, kwa sababu Eliya ilikuwa ni wakati wa uasi mkubwa sana, wakati wa mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli. Dhambi ilionekana kabisa imeingia kwenye kiti cha enzi, na kwamba dini ya kweli ya Yehova imejazwa na Baali. Na katika kipindi ambacho ilionekana nani atafurukuta, wakati ambako manabii wanauawa kwa upanga, mpaka wengine waliobaki wamekubali kufichwa kwenye mashimo katika mapango, 50 huku 50 huku. Obadia analetea maji, analetea chakula kwa siri. Ndani ya kipindi hicho ndipo Biblia inamtaja mtu mmoja maarufu sana, anaitwa Eliya Mtishbi. Haleluya, Mungu ni wa ajabu sana.
Amina.
Huyu alitokea fresh ya shamba, a guy from the village. Weacha watu ambao siku zote wanaona kazi za Bwana tofauti unaona magorofa ya kazi ya wanadamu. Watu wanaotafakari neno la Bwana wataziona kazi za Bwana. Wanaotafakari kazi za wanadamu watapindua kazi za Muumbaji. Na hii ndio tofauti hata ilivyokuwa pale vitani pamoja jeshi la Sauli, na hapa wakashindwa siku 40. Bwana akatuma a guy from the village, Daudi, ambaye huwa anaanza na Bwana, haamuki na BBC. Kuna watu BBC ni kama mtungi wa gesi hospitalini. Asiposikia BBC siku haiendi. Lakini wako ambao wanajua waanze na nani? Wanaanza na Bwana. Na hivyo kwa sababu hiyo Mungu akamtuma Eliya Mtishbi kutoka katika nchi ya Gileadi. Na Gileadi ilikuwa inasifika kwa kutoa zeri. Na zeri ilikuwa ni perfume. Zeri ilikuwa ni medicinal, ambayo ni tiba. Ndio maana Mungu anatumia akaleta zeri kutoka Gilead itakayotibu ugonjwa wa Israeli. Yeye hajui cha mfalme akija mbele zake, ila anasema ninasimama mbele ya Bwana wa majeshi aishie.
Amina.
Hakutakuwa na mvua wala umande. Ana hotuba fupi mno lakini zinatisha. Akitamka watu wanapoza, watastuka ameondoka. Eliya Mtishbi. Kwa hiyo akatokea na yeye, kwa sababu Mungu alimtumia kuleta uamsho na matengenezo kwa Israeli. Mungu ikaporomoka chini, bali akatupwa nje. Na kwa sababu hiyo hao ndio mbingu ziliowachagua waje siku ile. Na Biblia inasema walikuwa wanazungumza naye habari za kifo chake. Ile agenda ilikuwa ni nyeti sana. All the way from heaven talking about his death. Ninajaribu kufikiri huyu ili uone kwamba anakwenda kuinua aliye kama Musa. Juzi tuliona Musa alikuwa nani. Juzi ile alikuwa nani kiasi kwamba mpaka Musa, mpaka Yoshua anapoandika, Mungu anaposema wito wake anasema alipokufa Musa ndipo anamuita Yoshua. Alikuwa ni nani Musa? Kwa hiyo ndio maana wakina Isaya, ndio maana wengine waliofuata hawawezi kufaa hapo, na ndio maana mbingu zilitaka iwe rahisi kwao kutofautisha. Anakuja kama Musa, naye msikie yeye.
Amina.
Msikieni yeye. Yesu alizungumza maneno haya katika Injili ya Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 45 na mstari wa 46. Alisemaje msomaji? Yohana Injili sura ile ya 5 mstari wa 45 na 46.
Anasema, msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba.
Anasema, sitawashtaki kwa Baba.
Yuko anayewashitaki.
Nani huyo?
Ndiye Musa.
Ndiye Musa
mnayemtumaini ninyi.
Ndiyo.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa,
mungeliamini torati yake, mungeniamini na mimi,
mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Yaani alichoandika kwenye torati ni habari zake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani Biblia aliyoandika Musa inahusu yeye. Kwa hiyo Mungu anamwambia kitabu hiki cha torati kisitoke. Kwa nini? Kwa sababu yuko aliyetajwa hapo, kinahusu yeye.
Amina.
Ukimwamini torati ya Musa, umeniamini mimi.
Amina.
Usipoiamini, Inakuwa vigumu sana kumwamini Yesu. Ukiondoa Torati kwa wale ambao Ibilisi anatafuta kupangua Torati ionekane ni ya Waisraeli, halafu sisi ni wa Agano Jipya, Injili, wanapoteza hii tunayoita msingi. Yaani bila Torati kila kitu kinaelea. Kila kitu kinaelea. Hakuna msingi, hakuna. Na Ibilisi ni mjanja sana. Anajitahidi wahubiri wa Kristo ya kwamba sisi ni watu wa Injili kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo. Lakini hiyo ilikuwa ya Waisraeli. Yesu anasema sikilizeni, kama watu watashindwa kumwamini Musa hawawezi kuniamini. Maana yeye hakuandika mambo ya Waisraeli, alinena habari zangu.
Amina.
Alinena habari za Yesu. Kila kitu kwenye Torati kinahusu yeye. Yeye peke yake. Kitabu hiki cha Torati, yani ndio dira yako Yoshua. Kwa nini utafakari? Ufanye ibada katika Torati, uangalie katika Torati, umeditate katika Torati, uimbe katika Torati, kila kitu, usigeuke kwenda huku au huku, kwa sababu yuko inahusu yeye, atakufanikisha.
Amina.
Yeye peke yake. Lakini hicho kitabu pia kinaitwa kitabu cha Mungu. Ona, kwa sababu ndiye aliyemwambia Musa andika, weka mambo haya. Na mafungu yako mengi mno, inaitwa Torati ya Mungu. Torati ya Musa, Torati ya Mungu. Nehemia 8 na mstari wa 8. Yako mafungu mengi sana yanayoelezea, inaitwa Torati ya Musa, inaitwa Torati ya Mungu. Ninasema maneno haya ili yeyote anayesikia akiwa bara fulani, akiwa nchi fulani huko mbali, ama akiwa hapa Tanzania, akiwa hapa kwenye mkutano, aelewe ya kwamba inaitwa Torati ya Musa, lakini pia inaitwa Torati ya Mungu. Haiwezi kuwa Waisraeli peke yao. Ndiposa Paulo anaandika, yameandikwa ili yatufundishe sisi. Nehemia 8 na mstari wa 8, dira katika mwendo.
Nehemia 8 mstari wa 8 anasema, nao wakasoma katika kitabu,
Wakasoma katika kitabu, Torati ya Mungu.
katika Torati ya Mungu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha Mungu, ni Torati ya Mungu, ni Biblia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ikiitwa Torati ya Musa ni kwa sababu amemtumia huyo kuandika, lakini sio ya kwake, ni ya nani?
Ya Mungu.
Biblia haiwezi kuwa ya aliyeandika. Hapana, ni ya yule aliyeleta neno lake. Ndio maana wasikia wanasema ni kisha neno la Bwana likanijia kusema, kisha akaona, kisha ikawa hivi.
Amina.
Yaani hayawezi kuwa ya kwao, ni ya kwake Mungu aliyejifunua kwao.
Amina.
Kwa hivyo msomaji, malizia hilo fungu.
Kwa sauti ya kusikika,
Alisoma kwa sauti ya kusikika,
wakaeleza maana yake,
wakafanya utafsiri walichosoma,
hata wakayafahamu yaliyosomwa.
Ndipo watu wakayaelewa yaliyosomwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii ni baada ya kutoka Ukalidayo. Watu walisomewa Torati, walisomewa Biblia, walisomewa neno la Bwana, tena kwa sauti ya kusikika. Usiniulize walitumia mic. Maana watu wengine wanasema kuna mahali fulani anambia bwana weka mic, anasema mbona watu wa Mungu wa zamani? Namwambia mimi sio wa zamani sasa. Lakini hata yeye mwenyewe ni shahidi, akipewa azungumze, ndipo anaelewa. Lakini kabla hajazungumza, unajua kuzungumza neno la Bwana sio kunong'ona. Sio kunong'ona. Hii saa nzima anayotumia hapo, ukichukua ile nishati ukaiconvert, inanyanyua engine ya Land Rover inchi kadhaa juu. Na engine ya Land Rover ni tani moja na ngapi? Sizungumzii Subaru, engine ya Land Rover. Ukiconvert hiyo energy inayotumika kwa saa nzima inakufanyia. Kuna saa moja ambayo ukiongeza na kuzungumza inahama kwenye kuketi, inakuonyesha uko gym. Uko gym. Na ukizidisha hapo inakuonyesha mahala. Kwa hivyo walisoma kwa sauti ya kusikika.
Baada ya kusoma wakafafanua, halafu watu wakaelewa. Haleluya, wakaelewa.
Amina.
Na ndio maana siku zote utasikia anasema watu wakwetishwe kwenye makambi wasomewe Torati.
Amina.
Yaani sikilizeni ndugu zangu, kama mikutano hii yote iliyoko hapa, kazi yake moja ni kubwa katika vipindi hivyo vyote, tusomewe Torati.
Amen.
Hatuko hapa kwa jingine. Yaani maana yake tusikie neno la Mungu.
Amina.
Kwa hiyo inaitwa Torati ya Mungu, na inapotajwa hivyo inaunganishwa na ambaye Mungu alimtumia. Ndio maana inaitwa Torati ya Musa. Lakini naomba usikize vizuri, kwa sababu wakati tunasoma ya kwamba katika ile Malaki 4:4 tulieleza ikatupeleka mpaka Sinai, kwamba hiyo Torati ilizinduliwa kwa mara ya kwanza pale Sinai. Hebu turudi kidogo Sinai, Kutoka sura ya 24 soma mstari wa 4 halafu wa 7 na wa 8. Rudi Sinai, wakati Torati inazinduliwa na Mungu mwenyewe. Kitu gani kwa kinafanyika hapo? Maana nataka tuonyeshe ni kitu fulani nyeti kilikuwa kinafanyika hapo. Kutoka sura ya 24 mstari wa 4 halafu uende mstari wa 7 na mstari wa 8.
Anasema,
Anasema
basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana,
akaandika maneno yote ya Bwana siku ile.
akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima
Aha. Kajenga madhabahu chini ya mlima
na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli.
yenye nguzo 12 kama kabila sawa sawa na kabila 10 za Wanaisraeli.
Fungu la 7
Hebu songa kidogo, songa kidogo. Hebu usiruke, tuone kidogo kuna kitu hapo. Mstari ule wa 5.
anasema akapeleka vijana wa wana wa Israeli.
Haleluya.
Amina.
Akapeleka nani?
Vijana.
Naomba msikize vizuri. Ibilisi ni wa ajabu sana siku hizi. Yaani vijana ndio wanaofanya mambo ya ovyo, ndio wanaovaa mitindo ya ovyo, ndio wameibukia na miziki ya ovyo, ndio wanafanywa hiki na cha ovyo. Ibilisi anatafuta atuaminishe ya kwamba sisi ni wa ovyo. Lakini sikiliza, kabla huduma ya ukuhani haijaanza kwa kabila ya Lawi, waliofanya kazi ya upatanisho walikuwa ni vijana.
Amina.
Nisikilizeni vizuri vijana mlioko hapa. Mtu asikudhalilishe. Mungu mtazamo wake kwa vijana uko juu sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Juu sana. Hakuita wazee. Hapana, waliitwa vijana.
Amina.
Soma msikomaji, soma usikie. Soma.
Anasema waliotoa sadaka za kuteketezwa.
Wale ndio walipanda kwenye madhabahu wakatoa kafara.
Amina.
Vijana. Vijana, mtazamo wa Mungu sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Wewe ukivaa mlegezo ni wewe mwenyewe tu. Kijana anajua suruali inakwenda kwenye kiuno.
Amina.
Leo kuna mtindo suruali don't touch the shoes. Iko namna hii. Suruali ameshona. Huu ukungu ulioingia kwa vijana. Pastor akasema wananyoa wanabakiza kichwa kama cha kuku. Amefyeka huko akafyeka huko akabaki hapa. Jamani vijana, msijidhalilishe.
Amina.
Msijidhalilishe vijana.
Amina.
Mtazamo wa Mungu kwa vijana kabla hajaanza priesthood family ya Levi, aliita vijana ndio waliozindua the covenant.
Amina.
Halafu leo vijana ndio tumekuwa kama chapati tunageuzwa geuzwa. Yaani ukitafuta kanisa vijana ambao kweli kabisa wazee wenye umri mkubwa ndani ya kanisa wanasema tunashukuru Bwana, sisi tunapokwenda kukusanywa kanisa liko mikononi mwa vijana. Hatuhitaji sisi Coca-Cola, hatuhitaji champagne sisi, hatuhitaji kwaito sisi. Ndugu zangu vijana, msifanywe kama jarara. Vijana mbele za Bwana ndio walioteketeza kafara.
Amina.
Kabla kwa hata Haruni hajaanza, wala hata kijana wake Phineas, wala hata kijana wake Eleazari, hata mjukuu wake Phineas na waliofuata wakina Eli na wengine walikuwa ni vijana.
Amina.
Na ndio maana ameandika ile waraka wa kwanza wa Yohana, na waandikia vijana kwa sababu mna nini?
Mna nguvu.
Mna nguvu. Leo akitangaza kanisa vijana tuje tuweke mahema, wanakuwa wazee automatically. Kitu gani hiki? Hata mbwa alizeeka bila kwenda shamba. Hizo nguvu zitatoweka.
Kule nyumbani anasema imbwa yako koi italima. Usipozitumia saa hii zitachakaa, zitatoweka. Vijana leo ingelikuwa ndio nguvu ya kanisa. Kazi zote za mikono wangelifanya. Wakati nimemaliza form 6 nimeenda nyumbani, kazi zote za nguvu tukiwa sisi idara ya vijana tulizifanya. Hii ndio inayofanya tuonekane ni waovyo. Wanapaka mafuta, hakuna lolote. Kazi za umri wao wanakuwa goigoi. Vijana gani hawa wanaokula siresi tatu badala ya mikate mitatu? Haleluya.
Amina.
Wewe unashibia siresi tatu na muhindi wa kuchoma na pilipili, alafu unasema ni tamu. Lini? Arika vai na hei wa dori. Hii ndimani ngunji. Vijana, nakumbuka babu yangu ambaye ni Semba, wakati wa wakoloni walikuja, wametuma askari kutoka Musoma kwenda kule. Nimesimuliwa mambo hayo na imebaki pale nyumbani. Wakaja yule mzee eti kumkamata kupeleka aende jela kule Musoma mjini. Alikuwa na vijana wake. Alitoka kwenye lango, askari walikuwa ni wanne na wana bunduki zao. Akawaambia vijana wake, akasema fulani akaita majina, fulani akaita majina. Akawakaja akasema, nikienda mimi Musoma na ninyi mko hapa, nikirudi nisiwakute. Walijua message ni nini. Waliingia vitani, hawakwenda na chochote. Askari walikimbia bila hata bunduki. Ilikuja defender baadaye. Tena waliokuja walikuja kuomba. Vijana gani hawa ambao tuko hapa? Wana nguvu. Sisi hatuambiwi tupigane hiyo vita, kwa sababu vita yetu sio juu ya damu na nini?
Na nyama.
Damu na nyama. Maana yake Mungu anataka tujue ametupatia nguvu. Lakini fungu linasema nanyi mmemshinda yule nani?
Mwovu.
Ameeleza neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Yenu.
Tusiweke habari za Ronaldo kwenye mioyo yetu.
Amina.
Ronaldo ni nani huyo? Anakupatia shilingi ngapi kwa siku? Kijana kabisa Mwadventista amekodoa macho eti mimi ni Manchester. Unapoteza ujana wako. Tumewafunga na uwanjani hata hujaenda. Unawaambia watu hapa tumewafunga. Kweli kabisa, kijana Mwadventista leo hawakupi hata shilingi. Ile ni kazi yao ile. Na mimi wanaona wanaogopea watu. Wanasema jamani muje mtupatie support. Unajua mpira ni burudani. Ni uongo. Hakunaga mpira wa burudani. Ile ni kazi yao ya maisha.
Amina.
Ndio mshahara wao, ndio shamba lao, ndio duka lao, ndio kitu chao. Yaani ni kijana gani mjinga ambaye anakwenda kwenye shop ya mtu na anamshabikia? Mwenzako anaweka, anauza biskuti, anaweka hela. Ndio kazi zao zile. Na wameamua kutudanganya mbele kabisa waziwazi. Mpira ni burudani, mpira ni nini? Jamani washabiki wanatuita mafans. Hivyo unajua maana ya fans? Nenda uangalie etymology ya hilo neno. Na ndio tumekuwa hivyo na watu wengine wazima usiku wa manane hawalali, wanasubiri mechi. Hawa watu wangemwagiwa maji ya moto hawa. Halafu wanakaribisha mezani hawa, kula karibu mezani. Hawa wengine watu wazima na mvi zao wameji-identify na timu za dunia hii. Bwana aturehemu.
Amina.
Vijana wana nguvu, halafu neno la Mungu liko ndani
yao.
Nao wamemshinda yule nani?
Mwovu.
Usisikie watu wanasema oh, vijana hawawezekani, hawawezi kumshinda mwovu. Isikilize Biblia.
Amina.
Biblia inasema vijana wana advantage kubwa sana ya kumshinda mwovu.
Amina.
Ndio maana amewaandikia vijana. Hawa ndio walioleta kafara. Wengine wote wakawasikiliza, wakawatazama, wakimlilia Bwana na kumwomba. Kafara zinateketezwa kwenye madhabahu ikiwa ni vijana. Biblia inataka tuweze kujua. Rudi tena, tunaendelea kusoma hapo. Rudi sasa mstari wa 7 na mstari wa 8 kutoka sura ya 24.
Anasema,
maana tunarudishwa pale wakati Malaki alipoambiwa ikumbukeni torati ya Musa aliyoitoa pale Horeb. Ndio maana tunarudi hapo tuone nini kilifanyika. Mstari wa 7 na mstari wa 8.
Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu.
Kinaitwa kitabu cha agano. Sikiza vizuri. Hakiitwi tu kitabu cha Musa, Torati ya Musa, wala haitwi tu Torati ya Mungu, kinaitwa kitabu cha agano, the book of the covenant, sio of the testimony, no, of the covenant. Yaani hiki kitabu kinaitwa kitabu cha agano. Ni kitabu ambacho kinaelezea, yani ile content yake. Content yake ni habari ya covenant, ni agano. Sio ile unaosikia toka Mwanzo mpaka Malaki, tunaita ni Old Testament, agano la kale. Halafu kutoka Mathayo mpaka Ufunuo, New Testament. Lakini hii inaitwa ni Old Covenant, halafu pia ndani pia kuna New Covenant. Na Biblia itatueleza vizuri vizuri. Hebu soma msomaji. Akakitwaa kitabu cha agano alichokiandika.
Wakasema,
Naam.
hayo yote aliyoyanena Bwana
Hata aliyonena Bwana ndiyo aliyoandika, akaitwa kitabu cha agano.
tutayatenda,
Waisraeli wakasema tutayatenda,
nasi tutatii.
tutatii.
Musa akaitwaa ile damu
Akaitwaa ile damu ambayo vijana walikuwa wameshachinja, akaichukua ile damu. Musa akafanyaje?
akawanyunyuzia watu.
Akanyunyizia watu. Usiniulize ya kwamba hivi anawezaje kunyunyizia watu ya milioni 2. Hiyo kesi mwachie Musa. Kama mtu mmoja anasema, pastor, wale wanafunzi wale siku ya Pentekoste watu 3,000 walibatizwa kwa siku, walifanikiwaje? Usijiulinganishe msosi wako wa sasa na wa kipindi kile. Unajua kwamba walibatizaje? Hiyo kesi umwachie Petro na wenzake. Walibatizaje? Wewe jua tu walifanywa nini?
Walibatizwa.
Wakabatizwa watu 3,000. Akachukua ile damu akanyunyizia mkutano mzima wa wana wa nani?
Waisraeli.
Kisha akasemaje msomaji?
Akasema, hii ndiyo damu ya agano
Akawaambia, hii ndiyo damu ya agano
alilolifanya Bwana pamoja nanyi
hii ndiyo damu aliyoifanya kama agano pamoja nanyi
katika maneno haya yote.
Hayo yote, hii ndiyo damu. Na ndiyo maana Walawi 17 aliwazuia Waisraeli wasile damu, na akasema kwa sababu damu ndiyo uhai. Kwa hiyo wakati anafanya ile agano, ile damu ambayo ndio ilibeba uhusika wa taifa, alikuwa anazaa taifa jipya kabisa. Kabla hawajaanza safari kwenda nchi ya ahadi, lazima liwe taifa lake. Ndio maana akaita ninyi ni taifa teule, watu wa miliki yangu, yani mpate kuzitangaza fadhili zangu. Baada ya ile agano, hili agano analolifanya ni hilo ambalo linawafanya waingie katika uhusiano wake, na ni agano la damu.
Amina.
Covenant of the blood. Hii ndio agano ambalo lilifanyika, na kwa sababu hiyo anaita kitabu chenyewe pia, kwa sababu kinahusu hicho, kikaitwa kitabu cha agano, kwa sababu kinahusu kuchinja. Ndio maana ile kitabu cha Mwanzo 15 utaona Mungu akifanya agano na Ibrahimu, akamwambia leta mwanandama, leta mbuzi, leta kondoo, leta ua, leta njiwa, halafu pasua katikati huyu mwana kondoo, pasua katikati mbuzi, pasua katikati huyu ndama, wale ndege usiwapasue, weka kipande hiki na kule. Halafu Bwana akapita katikati akafanya agano. Na Mungu afanya agano hilo ni kwa sababu ya swali la Ibrahimu. Mungu alimwambia hivi, hii ndiyo nchi utakayorithi na uzao wako. Huo ni mstari wa 17. Ibrahimu aka raise question, akahoji, nitajuaje ya kwamba nitairithi nchi? Ndio Mungu akasema, leta ndama, leta mbuzi, leta kondoo, pasua katikati. Mungu akafanya agano, agano la damu. Yaani Mungu akapita katikati. Kipindi kile ukifanya hivyo na mwanadamu mwenzako, maana yake umefungamanisha hiki mlichofanya mkataba ni kwamba ni kifo ama kupona. Ukikiruka ukakataa, uhai utadaiwa kama ilivyofanyika hapa. Na ndio maana ile neno berith and karat ambayo lina maana maneno ya Kiebrania kufanya agano, yani inamaanisha unachinja, unapasua, alafu unaunganisha. Lazima uue ili uishe. Unaposikia Mungu akafanya agano, linahusisha kuua halafu auishe.
Na hivyo ndivyo alichokifanya siku ile. Waisraeli wote wakaona chini ya mlima madhabahu ziko pale, vijana wanafanya huduma ile nyeti katika ibada, wakiingiza katika taifa zima. That was the whole initiative, initiation ya taifa. Kama ile ndiyo yenyewe, basi ile ndio tunayosema ya kwamba kwa mara ya kwanza ilikainitiatika, ikaingiza taifa katika jando, katika agano na Mungu wao. Na ndiyo maana alichokuwa anafanya baada ya hapo, Bwana alifanya kwa sababu ni wa kwake, wamejikabidhi kwake, tayari waongozwe na yeye na wamefanya agano. Ndio maana alipokosea aliwapiga viboko kwa sababu wamekubali kuwa chini yake. Akawanyunyiza Waisraeli hiyo damu ya nini? Damu ya nini?
Ya agano, ya agano.
Nenda Agano Jipya, kitabu cha Ibrania sura ya 12, uone Paulo anavyorejea hapo katika mlima wa Sinai akielezea jambo nyeti kabisa. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 24. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kwa sababu kina agano jipya. Hii damu ya damu yenyewe iko hapo. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, Biblia inasemaje msomaji?
Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Inasema Yesu mjumbe wa agano jipya.
Amina. Na damu ya kunyunyizwa
Hii ndiyo damu ya kunyunyiza,
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
yaani inanena mema kuliko ya Habili. Ile agano lilianza siku nyingi sana, kwa sababu ndio la kwanza kabisa likatangazwa na Mungu baada ya anguko la mwanadamu. Maana ndio niko Mwanzo 3:15, naweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka, atakung'ata kisigino, utamponda kichwa. Kwa mara ya kwanza ilo agano la damu lilitajwa tu kwa Adamu na Hawa, likafundishwa na Adamu kwa watoto wake na wote waliofuata. Kafara zote waanzilishi sio shetani. Shetani anataka apotoshe tu. Waliokuwa wanatoa kafara za watoto wa Filisti wa nani hao ni kupotosha tu, lakini ilikuwa ni agano la damu. Na ndio maana alipowatoa Israeli pale Sinai, mlifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Kitabu cha Walawi kikaelezea ni agano la damu, bila damu hakuna ondoleo. Hiyo ndio Ibrania sura ya 9 mstari wa 22. Katika vitu vyote hakuna kusafishwa bila damu. Yumbe ililenga Yesu Kristo, damu itakayonyunyiza na kutakasa watu.
Amina.
Hivyo hii ndio inayoingiza watu kwenye agano. Kitabu hiki cha Torati Yoshua kisitoke, kwa sababu kinahusu agano la damu. Hii ni habari njema kwa Yoshua. Hapa mshikilie, yuko yeye anayehusu, atakuvusha. The written word and the incarnated word, neno lililoandikwa na neno aliyefanyika mwili, the same. Huyu anamfunua huyu, na hiki ndicho unachokiona Yesu anaeleza, na ataeleza wenyewe katika jioni ya leo. Kwa hivyo anaeleza kabisa, inanena mema, damu ya kunyunyiza.
Amina.
Walinyunyizwa ili wawe chini ya yeye anayekuja,
Amina.
awe chini, kila Mwisraeli awe chini yake, mzao mteule. Ile damu ilikuwa ni kuwahesabia haki kwamba wako huru. Ndio maana walifanya tu kwa sehemu ile Kutoka 12 walipochinja na damu kupaka kwenye miimo ya madirisha na katika milango, mpaka Mungu anasema fanya hivyo kwa sababu malaika atakuja naye atapita katikati katika kila nyumba ambako hakuna alama ya damu. Lakini wale waliofanya hivyo malaika atapita juu. Ndio maana wanapata ile neno Pasak. Pasak neno lake ni ya Kiebrania ambalo linamaanisha to go over. Maana yake malaika akiona hatapita between, anapita juu. Kupita juu maana yake umehesabiwa haki, usiuawe. Na hicho ndicho walianza.
Amina.
Yuda akasema nataka niwakumbushe Israeli walianza kwa kuamini, lakini baadaye wakakosa kuamini na hivyo wakafa. Hiki ndicho jioni ya leo tunapaswa kujua. Yoshua, shikilia kitabu hicho kwa sababu kitahesabia haki safari yako.
Amina.
Hapo kuna ufumbuzi wa Israeli, sio tu kwa taifa hili, lakini kwa ulimwengu mzima. Anafunuliwa ndani yake, atakuondokeshea nabii. Na sasa angalia kitu cha pekee sana, rudi tena Kumbukumbu la Torati sura ya 30, usome pamoja nami mstari ule, mstari wa 10 mpaka wa 16. Ona Musa katika hotuba yake ya mwisho katika ile the fourth oracle aliyoitoa katika zile hotuba nne ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ona alichosema.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari ule wa 10 hadi mstari wa 16. Sikiliza anachosema Musa.
Anasema, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati,
Anasema, aha, Mungu wako, ndiyo, katika chuo hiki cha Torati,
ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako,
ndiyo, aha, moyo wako wote, roho yako yote, si nini? Yaani haya maagizo yote ya Torati yaliyoandikwa sio mazito, sio mazito mno kwako, wala hayako mbali, hayako mbinguni, kwamba
mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni
nani atapanda nini afike kule mbinguni ili atuletee, atuambie nini tena, tusikie ili tuyafanye.
akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya pili ya bahari,
Wala maagizo haya yako ng'ambo ya bahari ya pili.
hata useme
Kisha useme na udhuru wako kwamba
ni nani atakayetuvukia bahari
nani aogelee katika bahari atuletee, atuambie sisi tusikie tuyafanye.
akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu,
Lakini sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Lakini neno liko wapi?
li karibu nawe sana.
Liko na karibu nasi sana sana.
Amina,
Alianzaje? Maagizo ya kitabu cha Torati. Lakini hapa anakuja anakueleza neno. Haleluya.
amina.
Liko karibu sana na sisi. Tena liko karibu kiasi gani, msomaji?
Anasema li katika kinywa chako
Anasema liko kwenye kinywa chako, ndani ya moyo limeketi, ili ulifanye.
na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako
Angalia, ndio maana mbele yako kuna nini na nini?
kuna uzima na mema, na mema, na mauti na mabaya.
Uzima na nini? Na mema, mauti na mabaya.
16.
Malizia 16 msomaji hapo.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Ndio kumpenda Bwana Mungu wako katika njia zake na kushika maagizo yake, neno lake na amri zake, hukumu zake, uwe hai na kuongezeka.
Bwana Mungu wako
Komea hapo. Sasa naomba usikilize vizuri kile kinachoitwa exposition ya hicho, yani fasiri ambayo Biblia inaelezea alichosema Musa ni kitu gani hicho. Oh, Biblia ni ajabu sana. Nenda katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 anzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Nenda Warumi sura ya 10, angalia kile Paulo alichofunuliwa kuhusu alichoandika Musa, habari ya kitabu hicho kwamba haiko juu mbinguni wala kiko ng'ambo ya bahari, kiko kwenye kinywa chako, kiko kwenye mioyo yao, neno wanaweza kulitenda. Warumi 10 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 10.
Anasema,
Sikiliza sasa anasemaje?
bali ile haki ipatikanayo kwa imani
Ile haki ipatikanayo kwa imani inanena haya kwamba,
yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
sikiliza vizuri, ananukuu na ni vizuri ujue ya kwamba wakati Paulo anaandika maneno haya kwa kitabu cha Warumi, Biblia mpaka wakati huo inaishia Malaki, ndio ilikuwa Biblia pekee. Ananukuu kwenye Kumbukumbu la Torati. Angalia anavyofanya exposition yake chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, anafafanua alichoandika Musa. Anza upya msomaji.
Anasema, basi ile haki ipatikanayo kwa imani
Anasema ile haki ipatikanayo kwa imani yanenaje?
yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Aha, usisemee moyoni mwako atakayekwea mbinguni, yani haleluya, haleluya, haleluya.
Yaani ni kumleta Kristo chini. Amina, amina.
Punga mkono jioni ya leo. Kumbe Musa alichokuwa anasema ni nani atakayekwea juu atuletee hiyo Torati, alete ule ujumbe ulioko ndani ya Torati. Musa alikuwa anazungumzia yule yule ambaye aliambiwa na Bwana atainuka baadaye, huyo atakayevusha watu kutoka utumwa wa dhambi. Paulo akijawa na Roho Mtakatifu anasema akimaanisha nani?
Yesu Kristo.
Soma msomaji.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
Au atakayeshuka kwenda kuzimuni, yani
Yaani ni kumleta Kristo juu
nani atakayemfufua Yesu Kristo akifa?
kutoka kwa wafu.
Lakini yanenaje?
Lakini yanenaje maandiko hayo?
Lile neno li karibu nawe,
Musa alisema hilo neno liko kwenye kinywa chako, liko karibu nawe,
katika kinywa chako na katika moyo wako, Yaani ni lile neno la imani tuhubirilo.
kwenye kinywa chako, kwenye moyo wako. Yaani Haleluya. Hilo ndio neno la imani tunalolihubiri.
Amina.
Lipi hilo, msomaji?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa, Paulo anaeleza li karibu na kinywa chako. Maana yake ni nini? Ukimkiri yeye kwamba alishuka kutoka juu akaenda mpaka kaburini akafufuka siku ya tatu. Ukimkiri, hilo neno aliko mbali, liko kwenye kinywa. Maana yake ukimkiri yeye itakuwaje, msomaji?
Amina. Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
Kwamba yeye ni Bwana, liko kwenye moyo wako, maana yake ni kuamini ya kuwa
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
alifufuka katika wafu, utaokoka.
utaokoka. Fungu la 10.
Mstari wa 10,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
kwa moyo ni kuamini,
hata kupata haki,
anapata haki ya Yesu.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa kinywa anakiri kupata wokovu.
Amina.
Kinywa ni kukiri hata kupata wokovu. Moyo ni kuamini na kuhesabiwa haki. Wayahudi, Waisraeli chini ya Horebu, ile damu walionyunyizwa, kafara waliotoa wale vijana, ilikuwa Mungu anahesabia haki taifa katika Yesu Kristo ajaye.
Amina.
Ndio maana inanena mema kuliko ya Habili. Hiki ndicho kisa Yesu akasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 39, mwayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba kuna uzima ndani yake, nayo hayo ndiyo yananishuhudia mimi. Haleluya!
Amina.
Yaani maandiko yote, wakati huo Yesu anasema maandiko yamebeba mpaka manabii, yote yanahusu yeye. Msiyachunguze kana kwamba kuna uzima nje yake, yanamshuhudia yeye.
Amina.
Na ndipo fungu la mwisho, msomaji, Injili ya Yohana sura ile ya 8 na mstari wa 24, ikalazimika. Siku hiyo kulikuwa na theological debate, Yesu akieleza mambo ya kitheolojia ya juu kwa wasomi wa Torati. Sikiliza, alifikia hatua mpaka Yesu akazungumza jambo zito kabisa. Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 24.
Anasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
Anasemaje? Ninawaambia kwamba sipoamini ya kwamba mimi ndiye yule nabii ajaye, mtakufa katika dhambi zenu.
mtakufa katika dhambi zenu.
Kwa neno uzito kweli kweli siku ile Yesu alipotamani Wayahudi wajue huyu ndiye nabii ajaye. Ndio maana yale maswali ambao walimuuliza Yohana Mbatizaji, wanasema tuambie, wewe ndiyo nabii yule ajaye, ama ni Musa, ama ni Eliya, ama ni hivi ni wewe? Yohana akajitambulisha tu katika utume wake, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, ninachokifanya hapa naitengeneza njia ya Bwana. Yuko ajaye nyuma yangu, ambaye miisho yake hata kulegeza kamba za viatu vyake, huyo atasafisha kwa moto. Na Yesu anasema msipokubali ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yeye ndiye ufumbuzi wa dhambi, aliyengojewa, aliye Shilo. Kwa hivyo alivyoambiwa Yoshua kitabu hiki cha Torati kisitoke, maana yake hapo hapo kuna ambaye hatima ya dunia hii kuishi imewekwa. Yuko anayekuja Yoshua, utakapotafakari utamuona huyo Yesu akitoa maelekezo, kwa sababu Torati ina maana tatu kubwa kabisa. Torati ina maana the law, ina maana sheria, lakini ina maana ya instruction, maelekezo, alafu ina maana ya direction. Mambo yote matatu, na ukiyafuata yote hayo yamefungamana na jina la Yesu, yote hayo. Kwa hiyo anaposema kitabu hiki kisitoke, kitakupatia sheria. Ndio maana Yesu anaitwa the law giver, mtoa sheria. Alipokuwa anajitambulisha kwa Yoshua siku ile, Yoshua alipopomoka kifudifudi, huu nani Bwana? Akasema mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, commander in chief. Neno la Kiebrania maana yake the law giver, nimekuja kwa ajili ya Yeriko.
Nakwambia ndugu zangu mpendwa, sikiliza. Anapoitwa Torati inatoa sheria, maana yake ndiye mtoa sheria yeye, lakini anatoa maelekezo, instruction. Mara nyingi watu wasiojua wanaposoma ile Mithali 4 mstari wa 13, mshikamate sana elimu, usimwache aende zake. Usifikiri ni elimu ya sekondari, ya chuo, ya primary tunazosoma hapa. Hii ni mtaala wa nchi ya Jamhuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo haina uzima unaotajwa hapo.
Amina.
Haina uzima huo, kwa sababu neno la Ibrania linazungumzia instruction, maelekezo katika Torah. Nasikia ndugu zangu, na ndio maana watu waliposikia hivyo leo wanafikiri sayansi ya dunia, wanafikiri historia, wanapeleka watoto kokote. Kitabu hiki cha Torati kisitoke. Kila unachokifanya kwa watoto, wafundishe, waelekeze. Ukifika hapo unaumia kabisa unapoona Waadventista nao bado wana meja kwenye minor, wana minor kwenye meja. Badala ya kupeleka watoto mahali ambako mwendelezo wa kipindi cha masomo utakuwa ni Torati, wanapeleka huko kwingine, wana meja kwenye minor, wana minor kwenye meja. Ole wa mbingu na nchi. Ole wa mbingu na nchi. Biblia inaeleza jambo zito kabisa. Kitabu hiki cha Torati, pale kuna Masihi atatokea. Kama wazazi wangefumbua macho, uwafundishe watoto kwa bidii, uketipo, ulalapo, uondokapo, ufanyako nini, watafanikiwa.
Amina.
Watapata wani, lakini watakuwa mafisadi. Watapata wani, lakini watakuwa hivi na vile. Laiti tungelijua kwa nini Samueli aliongozwa na Bwana aanzishe shule za manabii. To counteract, kwa sababu neno la Bwana ni counter-cultural. Neno la Bwana sio against the culture, but it counters the culture. Na neno la Bwana pekee, Samueli aliweka zile shule kuhakikisha zile shule zinahimili upepo wa uovu.
Amina.
Leo tuna watu katika kanisa hili wametupa elimu ya kweli, wanakumbatia mathematics, wanakumbatia historia kwa ajili ya mkate. We will pay. We will pay. We will pay. Kila anayepuuzia habari hizo atalipa. Atalipa. Na Mungu anataka tujue kuna yeye anayekuja, usipuuzie. Yuko yeye ajaye Shilo, fimbo ya chuma, atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Yoshua, jina la Yoshua Bwana ni wokovu. Alikuwa anaitwa Hosea, yani ni wokovu. Musa akambadilisha jina kwa sababu ile jina alilokuwa nalo lilikuwa ni Mungu mwenyewe, akampatia jina la Yoshua, Yehoshua. Unajua hapo limefupishwa, utaona Jesus ambao ni kwa Kiingereza wamelitoa kwa neno la Kiebrania ambayo ina maana Yehoshua, Bwana ni wokovu, na ambalo pia hilo hilo ndio unaona Yoshua nalo, na ndio maana anamwambia Yoshua, hebu mfuate Yoshua, yeye anapatikana kwenye Biblia, atawahesabia haki, atakuongoza njia. Yeye ndiye sheria, yeye ndiye maelekezo, yeye ndiye mwelekeo.
Amina.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Train up a child in the way he should go. Na Mungu hakuna njia nyingine aliyoiweka. Yesu alitangaza, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mpeleke kwenye hiyo njia, na ili umfikishe hapo ni mpaka Torati. Yoshua na watu hawa mtavuka mkiwa na huyo, ataongoza njia, atatoa sheria, atatoa maelekeo. Huyo ndiye damu pekee tukinyunyiziwa, tunakiri katika vinywa vyetu, tunakuwa naamini katika mioyo yetu. Yesu Kristo, damu yake inanena mema.
Amina.
Kitabu hiki cha Torati, yuko Kristo na dira. Na jioni hii ya leo, oh Yesu, asante kwa kuwa katika Biblia yote inasema kuhusu wewe. Tukiichunguza Biblia ni kuhusu yeye. Chochote katika Biblia kinahusu Yesu Kristo, kinahusu yeye. Ndiye mtoaji wa sheria, ndiye anayetoa maelekezo na ndiye anayetoa mwelekeo. The law, the instructions and direction peke yake. Jioni hii ya leo tunapaswa kumfurahia kwamba anajifunua katika neno. Yeye pekee ndio ilikuwa mafanikio ya Yoshua na wale watu kipindi chake cha uhai na baada ya wale waliofuata viongozi, na ndiye atakayetufanikisha. Na ndio maana alipomtii akaja kama askari anayekwenda vitani. Ndio maana alikuja siku ile.
Kwa sababu alitembea katika njia hiyo, akaja akatoa direction, akatoa maelekezo, akatoa mwelekeo, tutazunguka Yeriko. Akaja kama askari. Kitabu hicho cha Torati, Yesu huonekana kila anayesoma kitabu hicho.
Amina.
Kurasa zake zinang'aa habari za Yesu Kristo. Hizo ni nyayo zake. Ndio maana mtunzi akaimba, napenda kitabu chake kilichotoka wapi?
Mbinguni.
Barua yangu kwa nani?
Kwa Bwana.
Na mapenzi yake nifanyeje? Humo ndani ya kitabu. Haleluya wapendwa.
Amina.
Humo ndani ya kitabu. Hapo ndipo Biblia inataka tujue siri yake ni hii. Kwenye Biblia Yesu na Yesu pekee.
Amina.
Hili ndio neno la Bwana jioni ya leo. Hayuko mbali nasi Yesu Kristo. Anafunuliwa katika neno lake. Ndio maana kwa nini kanisa hili linahama, linapigilia nyundo juu ya Biblia, Biblia na Biblia, sola scriptura. Yani bila Biblia hakuna chochote. Siri yake ni hiyo. Yani kila anayesoma Biblia, Yesu anaonekana kwake, anamhesabia haki, anamfanya akiri na anakaa moyoni. Anapomwamini anahesabiwa haki, anapomkiri anaokolewa.
Amina.
Jioni ya leo Yesu yuko mbele zetu akiinua Kalvari na akitangaza neno linalonyanyua juu msalaba wake, kwa kuwa katika yeye tunahesabiwa haki.
Amina.
Ni shukrani ya pekee ikiwa tutakiri kwa vinywa vyetu, ikiwa tutaamini kwa mioyo yetu. Hii neno haliko mbali nasi, kwamba nani atatuletea, kwamba yuko mbinguni. Alishashuka Yesu Kristo. Nani atasema yuko ng'ambo ya bahari? Nani ataenda atutolee huko amfufue? Alishafufuka, liko karibu sana nasi. Maana yake tunaweza kulipokea. Na jioni ya leo tena ni shauku ya mbingu kuitikia. Wakati waimbaji wanamsifu Mungu, popote ulipo simama pale ulipo. Wakati waimbaji wanamsifu Mungu kwa mara nyingine tena, neno, kitabu cha Torati kimefunua Yesu Kristo. Neno amefunuliwa katika neno lililoandikwa. Tusiiache Torati, tuitafakari Torati, tuimbe Torati, tufundishe Torati. Ndani yake yuko neno aliyefanyika mwili. Yesu Kristo yu katikati yetu. Wakati waimbaji wanaimba, popote ulipo, endelea kusogea tu karibu, sogea, sogea, ikiwa moyoni mwako una shangwe hiyo kwamba Yesu hayuko mbali nawe, yuko kwenye kinywa chako, anachongojea ni kukiri kwako na utapata wokovu. Yuko karibu sana na moyo wako, ni kwa kuamini utahesabiwa haki. Ndivyo alivyofanya pale Horebu, akitumia vijana. Leo damu yake inanyunyiza kuliko ya wanyama. Sogea wale walioko mbali. Hii ni saa ya ombi la pekee kabisa, na mchungaji Panga yuko pamoja nasi hapa, atakuja kuomba. Hebu tafadhali kule mbali kwenye magari, kama sio mlinzi ama yoyote, tafadhali kule nyuma ya mahema, sogeeni tu hapa mbele. Mungu atujalie katika vinywa na katika mioyo. Wanapoimba tembeeni, tembeeni kabisa, sogeeni karibu, sogeeni kule kwenye jengo la kanisa, sogeeni. Ninazungumza na watu wa Bwana, kama wanaelewa, punga mkono pale ulipo. Haleluya, punga mkono, punga mkono pale uliko. Sogea tu, sogea. Mungu anapofunuliwa katika kitabu hiki cha Torati, Yesu Kristo atuhesabie haki, atuokoe. Waimbaji karibuni. Wakati wanaimba, wale wanaokwenda kubatizwa Ijumaa kuna ubatizo, wako wapendwa kwa wingi wao wameshajitoa. Jana walikuwa wengi kabisa upande huu, lakini ningelipenda waje hapa mbele kabisa. Hii siku ya Ijumaa, kesho kutwa, kesho kutwa tu tembea wewe, utatembea kabisa karibu hapa. Toa maisha yako, Yesu hayuko mbali. Mkiri kwa kinywa, mwamini moyoni. Wachungaji, tembeeni tu hapo mbele kwa ajili ya kuwapokea kutoka pande zote za mkutano.
Tena anatusihi, ni sauti yake yaita kwa upole, mlioteseka
Sauti yake yaita kwa upole. Tembea tu. Bwana awabariki sana. Tembeeni tu wale ambao wanakwenda kubatizwa. Kiri kwa kinywa.
mlioteseka na mizigo ya dhambi.
Mizigo ya dhambi.
Wito
Bwana akubariki sana. Endelea kutembea.
anaita,
Yesu anaita.
Sikia leo,
Sikia leo, Kusafiri. Yesu yuko hapa kwenye viwanja hivi.
Wito wa Bwana anaita,
Yesu anaita.
Sikia leo anapoita, sauti yake ya upole,
Tembea pale ulipo. Bwana akubariki.
sikia ndugu, unaitwa.
Tembea tu, tembea tu. Sauti ya Yesu inapoita, tembea tu jioni ya leo. Bwana akubariki sana unapokuja. Yesu yuko hapo kwenye kinywa chako na kwenye moyo wako, hayuko mbali nawe. Ni kumkiri jioni ya leo, ni kumwamini jioni ya leo.
Unaposikia sauti ya Yesu inapokuita, usisite,
Bwana akubariki sana kijana, endelea kuja, wala usisite.
usingoje kesho, ya kesho huyajui.
Kesho huijui,
Salimisha moyo kwa mtetezi wako, salimisha moyo kwa mtetezi wako.
kesho huijui. Salimisha moyo kwa Mwokozi wako, salimisha moyo kwa Mwokozi wako.
Wito wa Bwana anaita, sikia leo anapoita, sauti yake ya upole, sikia ndugu, unaitwa.
Sikia leo sauti yake ya upole.
Wito wa Bwana anaita, sikia leo anapoita, sauti yake ya upole, sikia ndugu, unaitwa.
Tembea tu kama upo. Yesu yuko karibu sana na kinywa chako. Sikia ndugu, jioni hii ya pekee Yesu yuko karibu na kinywa chako, yuko karibu na kinywa changu. Na kwa kuwa hatujui ya kesho, ukimkiri tu yeye kuna wokovu. Ukimwamini utahesabiwa haki. Alishashuka mpaka kaburini akafuka. Bwana akubariki sana. Tembea tu pale ulipo, tembea.
Wito wa Bwana anaita, sikia leo anapoita, sauti yake ya upole, sikia ndugu, unaitwa.
Sikia leo
Wito wa Bwana anaita,
Yesu anapotuhesabia haki,
sikia leo anapoita, sauti yake ya upole,
sauti yake ya upole.
sikia ndugu, unaitwa.
Haleluya, haleluya. Kesho masaa ya jioni, siku hiyo ya Alhamisi hiyo, takuwa na ombi maalum kabisa kwa ajili ya yanayosumbua miili yetu, magonjwa. Kesho taomba sanduku litakuwa hapa toka vipindi vya asubuhi, na watu wataweka kwa muda wao, lakini jioni macho yetu yatamtazama Mwokozi mwenye rehema. Yawezekana wako wapendwa ambao wangetamani Yesu awatendee hivyo, na wako hapa ni wagonjwa kabisa, yuko mbali. Pata ridhaa yake. Kama atatoa ridhaa yake, andika jina lake, weka kwenye hilo sanduku. Kesho tutamkaribia huyu Mungu wetu ambaye yuko karibu nasi, atutendee kwa rehema zake. Bwana atubariki. Huenda wakawa wengine wako huko nyuma, Watakapokuwa wengine wanaondoka, usiondoke. Yesu yuko karibu na kinywa cha kila mtu. Yaani maana yake yuko karibu kiasi gani? Hatuwezi kusita, tunaweza kumkiri. Na huyo anataka tumwamini. Ukimwamini tutahesabiwa haki kwamba tumestahili mbele za Bwana kwa damu ya kunyunyizwa mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tafadhali nikuombe hapo ulipo tunyenyekee mbele za Mungu kwa kupiga magoti tunapojikabidhi jioni ya leo kwa ujumbe mzito ambao umeletwa kwetu jioni ya leo. Wewe unaipiga kinanda unaweza kaacha vyombo vyote vitulie na watu wote watulie. Baba yetu Mungu mpendwa wa mbinguni, kwa kweli jioni ya leo tumeusikia ujumbe wako kutoka kwa mtumishi wako Pastor Semba, ambao kwa hali zote umegusa nyanja zote za udhaifu wetu katika ubinadamu wetu. Tumekukosa sisi pamoja na familia zetu. Tumekukosa kwa kuwa tumeyapenda mambo ya dunia hii. Tumeijali elimu ya dunia hii kuliko kujali elimu yako itokayo juu mbinguni. Bwana, tunakiri Mungu wetu tumekukosea. Tumefanya dhambi za namna nyingi katika kipindi cha mwaka mzima, na huenda hata baada ya ujumbe huu wa leo Bwana, bado wengine hatujaelewa. Lakini naomba Roho wako Mtakatifu tunapokwenda majumbani, endelea kututafakarisha ujumbe huu Mungu wa mbinguni. Tumekuasi sisi na vijana wetu na watoto wetu na wajukuu wetu Mungu wa mbinguni. Lakini kama ambavyo mtumishi wako amekuinua wewe Yesu Kristo juu, ili tuweze kukutazama pale ulipoangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, utupe nguvu ya kiroho, utujaze Roho wako Mtakatifu, ili tunapokutazama pale juu ya msalaba tuweze kuachana na dhambi Mungu wa mbinguni. Tumeugua kwa ajili ya dhambi zetu Mungu wa mbinguni. Tumepoteza ndugu zetu kwa ajili ya dhambi zetu Mungu wa mbinguni. Tumeanguka katikati ya dunia hii sawasawa na wana wa Israeli walivyoanguka katikati ya jangwa Mungu wa mbinguni. Mungu wetu, tunakiri jioni ya leo kwa ujumbe huu ambao haukuchanganywa na jambo lolote la kidunia hii, ambao tumesikia kutoka kwa neno lako Mungu wa mbinguni, tukaupokee na kuutendea kama unavyotaka Mungu wa mbinguni. Huenda Bwana, katika jioni ya leo tumekuja mbele zako, tuna maradhi mengine ya kiroho Bwana, tunaomba uweze kututibu. Lakini huenda wengine wamekuja hapa Bwana, wameugua, wameenda kwenye hospitali za aina mbalimbali Mungu wetu wa mbinguni. Hata madaktari wamewaambia kwamba maradhi yao hayana dawa. Lakini jioni ya leo yuko Yesu hapa ambaye anaponya maradhi ya kila namna. Bwana, inakusihi kwa neema yako watembelee watu wako ambao wamekosa madawa, wamekosa tiba katika hospitali Mungu wa mbinguni, lakini wamekuja mahali hapa Bwana uweze kuwaponya. Ziko familia ambazo hapa kama siwe kuingilia kati zitavunjika, na zingine zimeshavunjika Mungu wa mbinguni. Wako watoto wetu ambao hapa wamekuja hapa, wengine wako majumbani, wamekuasi wewe Mungu wa mbinguni. Naomba jioni ya leo watembelee ili uweze kuwahuisha kiroho Mungu wa mbinguni. Tunaomba hata sisi wachungaji wengine tumeacha neno lako bila hata ya kujua kwamba tumeiacha. Wako wazee wa makanisa, wako viongozi na maofisa mbalimbali wa kanisa. Bwana, tunapokuja tunanyenyekea katika magoti yetu haya Mungu wa mbinguni. Utupokee na utusamee na utupatie jioni iliyo njema. Yale ambayo tujaomba jioni hii Mungu wa mbinguni uweze kuyaambatanisha mbele ya Baba na ukatupatie kwa jina lenye nguvu, jina la pekee, jina la Yesu Kristo. Amen.